Kabla ya kuomba na hatimaye kukubalika kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikishirikiana na Tanzania katika nyanja mbalimbali kwa maslahi ya wananchi wa pande zote mbili. Pengine kukubalika kuwa mwanachama wa saba wa jumuiya hiyo kunaufanya uhusiano wa Tanzania na DRC kuimarika zaidi na zaidi. Tanzania imekuwa ikitekeleza miradi ya kimkakati kwa lengo la kuinua uchumi wa watu wake. Katika kuitekeleza miradi hiyo, baadhi si kana kwamba inawanufaisha Tanzania pekee, bali na raia wa DRC. Mathalan, maboresho ya bandari ya Dar es Salaam hayainufaishi Tanzania pekee, bali hata raia wa DRC wanaoitumia bandari hii kumsafirisha na kuingiza bidhaa kwa mahitaji yao ya kila siku. Upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam kwa vyovyote vile DRC inaguswa, kwani huduma inapoboreshwa bandarini inamfanya mlaji wa bidhaa itakayopita katika bandari hiyo kuipata kwa wakati na kwa gharama nafuu. Mradi wa Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano haugusi Tanzania pekee, hasa ikizingatiwa kuwa Tanzania imeshaweka wazi mpango wake wa kuiunganisha DRC katika mradi huo wa kimkakati. Hii ni sehemu tu inayodhihirisha kuwa uhusiano wa Tanzania na taifa la DRC ulikuwepo na unaendelea kuimarika siku hadi siku. Ujio wa Rais wa DRC Felix Tshisekedi nchini Tanzania kwa ziara ya kiserikali ni ishara ya kwamba mataifa haya mawili yamenuia kuitumia diplomasia ya kiuchumi kuwaletea maendeleo wananchi wake. Endelea kuifuatilia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.